You know my channel name is Doctor. Bumba. I'm back again. Wale walikuwa wanauliza kama bado pikipiki nimerejeshewa. Niliweza kurejeshewa na Wangoli na baadaye ikaenda ikaniletea mambo. As you can see here, niko na mguu kitu ya kutembea, nilienda nikaanguka nayo huko ikaniumiza magoti. Sasa saa hii natembea kwa kuchechemea hivi kando kando, lakini nikiendesha, wakati naendesha sina shida, kutembea ndio shida. Toka tu pahali naishi na akaniambia pikipiki amenirejeshea, lakini ni baada ya kuona sishughuliki na yeye tena, manake ilibidi nichukue ya wenyewe kwanza nifanye kazi nayo. Sasa sijui ripoti gani iliweza kumpata, but yeye mwenyewe akakuja akanieleza pikipiki ndio hii, na kuna mambo mawili ama matatu aliweza kunieleza, sikumwamini, lakini nikasema nitangoja nione. Aliniambia anataka kuondokea hizi mambo za uganga. Aliniambia anataka kukaa kama mimi. Nikamwambia kama anataka kuondokea, zile njia nilifuata na pasta mwenye nilitumia bado hapo, hata kama si lazima tumie yeye, lakini mimi nikamwadvise Joshua ndiye sawa na yeye, lakini ikawa ni kama anaogopa Joshua. Sijui ni kwa nini anaogopa Joshua sana, lakini nikamwambia kama ni mambo ya kuondokea lazima kwanza unyenyekee, utii na kwanza uamue kabisa. Sasa pikipiki niko nayo hapa na naendelea vizuri. Ilikuja ikiwa na hitilafu, ilikuja ikiwa na hitilafu hata kidogo. Mafuta ndio tu ilikuja haina na oil, sijui kama alikuwa ananyonya oil kwa mdomo lakini majeraha majeraha tu ilikuwa imeanguka anguka kukoruzwa, lakini huko huwezi hesabu hiyo ni majeraha ni nini, ni kuharibika. Sasa aha, sijakuwa nanyi kwa muda, nilikuwa nanyi wakati tuliwaambia Tom alipata bibi mwingine na akanyang'anya mwingine ule wake wa kwanza na ofisa mwenzake. Sasa pale kwa comments niliona watu wanaongea wanasema huyo ni Jonathan. Director, sijui kama unaweza kuniona vizuri na simu. Watu wengi wakasema ni Jonathan, lakini haikuwa ni Jonathan. Kuna ofisa mwingine bado ule mwenye niliwaambia nikitaja, niliambiwa sasa hapa mimi nitapigwa risasi. Nataka nyinyi wenyewe mjitajie, although Tom alisema baadaye atalipua akiona watu hawajui ni nani, juu ni kama ako na makasiriko aina fulani. Sasa hali yangu haijakuwa mbaya sana, though haijakuwa mzuri sana, manake hii pikipiki wakati wa Ngule nimekuwa nayo hiyo muda yote, nataka kulipwa, kwa nitang'ang'ana tu kidogo kidogo. Na nimefurahia manake sikuwa najua nataka nini, although nataka kutafuta wakati mzuri niende nipate Apostle Joshua, manake leo nilikuwa nimemtembelea nikapata kama alikuwa na shughuli na nikafurahia sana, manake pale nilipata babangu wa kiroho, ni kama maendeleo inaendelea vizuri pale kanisani. Niliona kuna mambo mazuri mazuri na nikafurahia sana. Sasa na mambo mawili ama matatu bado inaendelea na kunisukuma, manake sasa ule mama Mso niliweza kuwajibu pale kwa ile video Tom, ndio sababu nilikuwa nimemuita aweze kueleza watoto, mambo ya watoto na bibi yake. Hiyo ilikuwa kwanza mimi niliacha kuuliza maswali, lakini yule mama Mso bado tumekuwa bado tukizozana, tumekuwa tukizozana hata baada ya kujibiwa na ile video na kina Tom na ule bibi alioa, bado kama ananitafuta na kuniuliza maswali kwa ukali, vizaazaa barabarani, inakuwa ni aibu. Lakini sasa inakuwa kujibu kila mtu kwa umati barabarani, huwezi eleza nini inaendelea, kwa sababu mambo ingine sasa inakuwa ni aibu.
Sijui mnisaidie nimjibu namna gani, cause sijui ni kichwa yake imeruka ama ni nini mbaya. Sijui tangu akose huyu mtoto wake Msoo ni kama kichwa yake haijalainika na nashindwa kugombana na yeye, manake sasa mwanamke kama huyo mkongwe, alafu kichwa yake inakaa kama imeruka, ukibishana na yeye barabarani inaonekana kama wewe ndio uko na shida. So mi inabidi kila pahali akinipata ama asikie imepatikana pahali, mimi namuondokea. So lakini imefika pahali naona sasa amenikosesha amani. Sijui unisaidiaje fan vile nitatatua hii shida ya mama Msoo bila kuzozana ama kupigana ama kutusiana ama mambo mingi. Juu mimi sasa pale hakuna pale nahusika. Sijui kwa nini sasa yeye ana shida akinifuata, na yangu ilikuwa tu ni kupeleka Msoo na Tom kanisani. Mimi nikaacha mambo yote ikiwa huko na nikaweka kila kitu wazi kwa kamera. Now sina amani vile tunasumbua na yeye, na sasa vile anaonekana si mtu unaweza chukulia hatua za serikali, manake mtu kaa huyo atakupeleka pale police station ama uripoti yeye, hata wenye watakuja kumshika watashindwa. Sasa unatuletea mtu ambaye ako na kichwa ambaye tufanye nini na yeye? Now imekuwa ni hivyo. Nami sasa nikakuwa niko na jeraha kidogo, lakini pikipiki itapelekea Joshua aombee. Najua huwezi kosa masaibu moja mbili, unajua manuksi hawa waganga nao lazima inakaa mambo ingine, unapelekea pasta anaombea. Kwa haya machache sina muda mkubwa sana wa kuongea zaidi. Lakini nitakufahamisha vile kutaendelea, na nikiweza kufika pale kwa Apostle Joshua pia nitaweza kujulisha. Na asante sana kwa wale ambao walikuwa wakiulizia kama pikipiki ilirudishiwa. Kwa muda nilikuwa natumia ya mwenzangu hapa, sijui kama utaweza kuiangalia. Nilikuwa natumia ya mwenzangu hapa. Huyu ndio nilikuwa natumia yake na naweza kumrejeshea. Sasa tuko naye hapa, sijui yeye anashika kamera. I think pia ningependa kumsalimia na kuambia jina yake anaitwa namna gani.
Kwa majina anaitwa Brother Boaz.
Yes.
Huyu ni nikaa rafiki yangu, my workmate.
Yes.
So nilimsaidia wakati alikuwa ameniambia hana, na mimi nikaona nilikuwa kazi mahali pengine, nikamwambia chukua hii pikipiki yangu ushikilie kwa huo wakati, na usikuje uumie useme umekosa kitu ya kukula ama uko njaa, kitu kama hiyo.
Yeah. Yes. Yes. Nilishukuru sana Boaz. Huyo ndiye anaitwa Boaz na kijana ambaye alinisaidia, na kwa jina ingine anajiitanga nani kwa mtandao? Unajua wangependa kukujua pia.
Kwa mtandao najiita Tajiri Maskini.
Tajiri Maskini.
Ukiangalia pale kwa TikTok utanipata Tajiri Maskini. Kwa Facebook utanipata pale Tajiri Maskini, na ufuatilie mtandao wangu hapo.
Tajiri Maskini.
Eh,
Oh, sasa Boaz, mimi nilishukuru sana.
eh, eh,
Hii ndio ile pikipiki mimi nilikuwa nakwambia, akoka mzee kanaitangwa mzee wa Ngole. Nikamganga fulani kanatusumbuanga hivi, lakini Mungu ameweza tu kutujalia tukaweza kwenda tukiondokea polepole, na nimeshukuru sana.
eh,
Sasa nataka nirejee kazini
eh.
kaweze kujua vile nitang'ang'ana. Ingawaje tu mguu sasa ndio inanisumbua sumbua.
Mm,
Najua pale nilianguka kwa nini?
mm,
Nilianguka kama kutwist.
mm, mm,
Ile nikikanyanga chini mguu ikatwist hivi.
we, mm, mm, mm,
Sasa hapa unaona nikanyanga chini hivi mguu inaumia. Inaumia hapa sana.
we, eh,
Unaona? Sasa I mean yani nikisimama hivi huwezi jua, lakini wakati wa kutembea hapa nikikanyanga chini, alafu nikikaa chini sana inaganda.
mm, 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 eh, eh,
Unaona? Unasikia mguu inaganda. Unaona?
mm,
Sasa but I think kulingana na ile madawa nimemeza, I think nasikia kama itarekebika tu.
mm,
By kesho ama kesho kutwa
mm,
kosa kuwa iko sawa, nitaenda kunini, nipigwe picha Niweze kujua kama kuna shida ingine, kuna hitilafu ama kitu cha juu hii kisu ni kisu, unaona?
mm, Eh.
Sitaki kuamini ati ni mambo ya kiganga sana juu hii mambo nayo ukianza kuamini tena itaanza kukusumbua kwa roho na akili. Nataka kuamini kuna Mungu. Boss, wewe umeokoka?
Eh. Eh, nimeokoka.
Ambia watu bwana. Waambie.
Nimeokoka. Nampenda Yesu na kwa kanisa mi ndio huwa napiga keyboard ama piano, niko kwa kikundi ya praise and worship. So mi nampenda sana Mungu. Nashiriki kanisa inajiita PCM pale MKU Thika Town. Yeah.
Okay. Mimi nami sijakuwa sana kwa hiyo mambo ya ushirika, lakini kwa saa hii nashiriki mimi ni nafuata kanisa inaitwa ya Apostle Joshua pale Heaven City. Unaona? Sijakaa hapo sana, ni baada ya kusaidiana na yeye mambo mbili tatu, mambo ambayo ilikuwa ngumu sana. So yeye ndiye babangu wa kiroho. Ukiwa hapa si mbali sana, sijui kama unajua pale kunaitwa Athena pale, ukifuata hii barabara hivi, sijui nikuonyeshe, ukiwa umesimama hapo nikuonyeshe na nini, usimame hapo nikuonyeshe nini.
Eh.
Naona ukifuata hii barabara hivyo, ukifuata hivyo straight,
Eh. Eh.
barabara ni kama unaenda, unaona hivyo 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 gari imeenda.
Eh.
Acha nikuonyeshe nikiwa hapa. Unaona hivyo gari barabara imeenda hivi, eh?
Eh. Eh.
Unaiona?
Eh, nimeiona.
Inaonekana kama kitu ya kilomita watu ikuwe level iko kitu hapa kilomita tena hapo.
Eh. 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 Oh.
Yes.
Na hapa mahali tuko ni
Hapa ni Kiganjo, hapa ni Kiganjo.
oh, bypass. Oh.
Yes. Yaani nimeshukuru sana Boaz. Mungu akubariki. Na najua Mungu atatujalia wakati mwingine tuweze kupatana tena.
Eh.
Sikuwa na haja sana na kueleza watu. Unajua watu walikuwa wanataka kujua kama pikipiki iliweza kurejeshewa.
Eh.
Na sio mwakupiga hiyo mkono.
Eh. Eh.
Unajua walichangia sana mambo mingi mpaka hii pikipiki kupatikana.
Eh.
Hii pikipiki ukiiona hapa, hata ukiona kamzee kananisumbua hivyo.
Eh.
Ama fans walichangia pakubwa. So fans, nimeshukuru kwa hiyo muda nimepata ya kueleza haya machache. Pikipiki ndio hii, na muendelee na kunijulia hali na kunipigia. Asanteni sana.